Mimi nimesema
Wala watoto wa mjambo.
Azambo kama
You're so beautiful, don't mind.
kila masaa mimi maana mimi.
Halo. Vipi shogangu? Kwema, vipi leo unaeleweka? Kuna kitu kinaeleweka kweli hapo kwako? Eh? Kuona wewe uelewi kwa leo. Mama yangu. Yaani sio hata itakuwaje? Hawa watu wakija hawa sio hata naambia nini leo? Yaani mimi sina chochote. Yaani hata shilingi 10 sina. Yaani hata sijui itakuwaje. Sasa sikia. Hapa yani hapa nataka nije nijifiche kwako kwa siku moja tu, maana watu wakija mimi sina, yani sina hata shilingi 10, sina chochote. Najificha kwako leo tu. Haya basi sawa shogangu, hamna shida. Sawa baadaye. Haya poa. Aisha, njoo mwanangu.
Abe. Abe.
Sasa sikiliza mwanangu. Mimi saizi natoka. Huu mguu unaona huu? Naondoka. Kuna sehemu naelekea. Kuna watu watakuja hapa. Sasa mwanangu, nawe kuvaa hujui kuvaa vizuri, unaweka nguo vizuri, sio unacheza unajisahau. Yaani hapa natoka. Ninavyoondoka mguu huu, ninapoenda mimi ndo ninayepajua. Kuna watu watakuja hapa. Wale watu wakausha damu wale watakuja.
Kausha damu.
Sasa mwanangu, mambo ya kausha damu hayakuhusu mama, achana nayo, ni watu wazima. Hayo ni mambo ya watu wazima. Watakapokuja hawa watu hawa, utawaambia mama hayupo. Atakaye kuuliza yoyote, mama yako yuko wapi? Mwambie mama hayupo. Sawa mwanangu? Naondoka. Ninapoondoka na kuacha hapa mlango wangu, lakini nataka nifunge, maana wewe nakujua vizuri, kishaenda kucheza na wenzio mwanangu, wewe hujui kurudi. Mlango nafunga huu, ila hakikisha watakapokuja watu wakausha damu, unaambia kabisa, atakayekuuliza yoyote mwambie mama hayupo. Umenielewa? Lakini usilie mama, eh? Nakuomba. Sawa, kae vizuri, baadaye utafute kichanio chana hizi nywele zako vizuri au kanyoe, si ndio? Haya, poa.
Huyu msumbufu, yani huyu inabidi tuende mpaka huko kwake. Sababu huyu anatusumbua. Sio mara moja, sio mara mbili, akichukua mkopo alipi kwa wakati, kausha damu.
Lakini sio mbaya, si ndio ni mitaa hii.
Alipi kwa wakati, inabidi tumpate mpaka nyumbani kwake.
Nafikiri sio mbaya.
Inabidi tumpate mpaka nyumbani kwake. Na hata akiwepo nyumba yake tumwambie. Ndio tutaipata hela kwa wepesi. Kwa sababu hizi hela inatakiwa alipe ili na wengine wachukue.
Hamjambo watoto?
Hatujambo, shikamoo.
Baba.
Shikamoo.
Maba mjambo, maba
Baba kwema.
Hatujambo.
mjambo.
Nafikiri tumuone.
Odi. Wewe mbona unakimbia?
Hapa ndo anapopatikana mdada uliponielekeza.
Huyu dada ndo anapatikana hapa, huyu msumbufu. Si unaona hayupo? Lango kashakimbia, ashakimbia na mwanae kashakimbia. Naona yeye naona atakuwa yuko ndani. Unaona huyu inabidi aambiwe mume wake alipe hela kwa wakati. Unaona ni msumbufu. Mimi watu kama hawa wanajifanya wao ndimo, mimi ndo mkata shombo. Hela atakuja kulipa.
Yaani lazima alipe. Unaona? Kama bro anakusumbua, anakusumbua wewe. Mimi watu hawa lazima walipe. Saa moja mimi hapa natia timu. Hela lazima alipe.
Sasa huyu binti yake mbona amekimbia?
Bila kuwavimbia macho hawalipi.
Sasa utaratibu nafikiri unafahamika.
Utaratibu unajulikana na hata alivyokuja kuchukua pesa tulimwambia utaratibu ni huu huu huu. Kwa hiyo huyu ni msumbufu. Sio mara moja, sio mara mbili. Halipi hela kwa wakati. Sasa yeye anapochelewesha hela kulipa, je, wengine watachukua vipi? Unaona?
Nafikiri mimi ndio maana nikakuachia mama yangu msimamizi kwa sababu najua unajua vizuri.
Yaani tangu marejesho hakuna hata moja aliyokuja kulipa. Unaona? Hajalipa hata moja. Na ndio hivyo hivyo ukija kumfuata yupo ndani. Ukimfuata anakimbia, ukimfuata yuko chumbani, ukimfuata hatoki. Sasa leo hatutoki mpaka aje mume wake tumueleze jinsi mke wake alivyokuwa na usumbufu. Kwa sababu huu mkopo unajulikana. Unaona?
Basi
Asumbue. Kilichokuwepo ndani atoe ili tuachane naye usumbufu.
inabidi ufuatilie na hao waliobaki, fuatilia fuatilia, afu mimi tatafuta namna ya kuja kuzungumza na mume wake.
Wanasumbua sana. Yaani sitoki, mtiti wangu ndio ataujua. Yaani tena atanijua mimi kama ni mgoni, kama naye atanijua.
Nakujua dadangu, mimi majukumu yote yako kwangu.
Yeye ataitoa. Mimi nimekuja kufanya kazi, mimi nafanya kazi, sitaki usumbufu. Jana anakimbia. Wanasumbua, natakiwa tumfuate mume wake. Ili ajue kwamba mke wake anadaiwa kiasi gani. Hata kama siku tukija kuchukua kitu, mkewe mumewe awe anajua. Ni msumbufu sana huyu dada.
Basi vizuri.
Tena mimi katika mkopo wangu simuhitaji, ni msumbufu sana yani.
Ngoja.